Naam, natumai ubuheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV. Karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamisha machache kati ya yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete leo amelihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku masuala muhimu yakiwa ni mchakato wa katiba mpya, ushiriki wa Tanzania katika vikosi vya Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, nafasi ya Tanzania katika Jumuiya ya Afrika Mashariki na zoezi la kukabiliana na vitendo vya ujangili, zoezi julikanalo kama Operesheni Tokomeza. Rais Kikwete ametangaza kusitishwa kwa muda kwa Operesheni Tokomeza sambamba na kuwashughulikia watendaji walioshirikiana na majangili, ambapo kuhusu ushiriki wa Tanzania katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, Rais ameonyesha kushangazwa na namna nchi za Kenya, Uganda na Rwanda zinavyosaini makubaliano ya utekelezwaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo pasipo ushiriki wa Tanzania na Burundi, ambayo amesema Tanzania haina mpango wa kujitoa katika jumuiya hiyo.
Kwa kweli najiuliza maswali mengi mpaka unakosa majibu. Je, wenzetu hawa wamekosa imani na jumuiya, wanataka kuunda yao au wanaichukia nchi yetu? Na hivyo wameamua kutufanyia vitimbi tutoke, au sijui wanachuki na mimi. Napenda kuhakikishia waheshimiwa wabunge kuwa hatuna mpango wa kutoka katika jumuiya. Tupo na tutaendelea kuwepo. Tanzania, Mheshimiwa Spika, haijafanya jambo lolote baya dhidi ya jumuiya.
Tuendelee na Kurasa. Mchumi mwandamizi na mwenyekiti wa taifa wa chama cha CUF cha nchini Tanzania Profesa Ibrahim Lipumba amesema misamaha mikubwa ya kodi nchini itasababisha serikali kushindwa kufikia malengo ya milenia katika sekta ya afya na elimu licha ya uchumi kukua na kufikia 7%. Akiongea katika uzinduzi wa kampeni ya nguvu ya kodi leo, Profesa Lipumba amesema katika bajeti ya serikali ya mwaka 2012-2013 imeonyesha kuwa asilimia 4.3 ya pato la taifa limepotea kutokana na misamaha mikubwa ya kodi, hali inayochangia kwa kiasi kikubwa kuzorota kwa ufanisi katika kuimarisha huduma za jamii nchini.
Tuweke sheria zinazotabirika, sera zinazotabirika, sera za uhakika na sio misamaha holela ya kodi. Viongozi ndio wanaongoza katika kutafuta misamaha ya kodi, kwamba viongozi, waziri akiagiza gari, mbunge akiagiza gari halipi kodi.
Kwa upande wao, wanafunzi wa elimu ya juu walioshiriki katika uzinduzi huu wamesema misamaha mikubwa ya kodi inaathiri maendeleo ya wanafunzi nchini kwa kiasi kikubwa.
Imeathiri kwa eneo kubwa sana, sana sana katika eneo la afya na eneo la elimu. Unajua, yani elimu ni kitu cha muhimu sana katika maisha sasa hivi, na kama kuna urithi ambao Tanzania unaweza ukatupa ni elimu, tena elimu bora, sio elimu tu. Na pia hatuwezi kusoma kama tuna afya nzuri.
Kuweza kuweka maslahi ya nchi mbele, basi nafikiri tutafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Na mapungufu ambayo tunaona, sawa, sheria zina mapungufu yake, lakini uzalendo kwa kiasi fulani unaweza kusaidia kukava yale mapungufu yaliyo katika sheria zetu tulizonazo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Shirika lisilo la kiserikali la nchini Sweden kwa kushirikiana na kampuni ya simu za mkononi ya Tigo wamezindua shindano la kutafuta mawazo ya ubunifu kwa wajasiriamali wadogo, mawazo yatakayosaidia kuboresha maisha ya watoto na vijana. Shindano hilo linaloitwa Reach for Change linalenga wajasiriamali wenye mawazo yatakayoweza kutatua changamoto zinazowakabili watoto na vijana kitaifa, kikanda na kimataifa, na kueleza namna wanavyoweza kuzitatua changamoto hizo kupitia mchanganuo wa biashara ambazo ni endelevu.
They are often segregated from the rest of society and other children. They are denied the right to education, and they are deprived of a chance of creating a fruitful future for themselves. Brenda Deborah Shuma is working to address this problem by empowering these children with the vocational skills they need to generate income and build a future for themselves.
We believe that the power of individual citizens passionate about children's rights and passionate about providing solutions hold the potential to bridge the gap between the human rights that are currently being met for children and the human rights that are still to be met.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu Steven Mumbi. Endelea kufurahia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.